Officer Charles, umesema uko na machungu na Senior Dave. Amekufanyia nini ndugu? Amekufanyia nini? Uko na machungu na Senior Dave sana. Ni nini hiyo amekufanyia? Kuna machungu na yeye, ni nini hiyo amekufanyia mbaya? You know, this guy is not serious. Senior Dave, huyu ni Bravo anaongea na yeye akiongea anafanya. So be very careful. Charles amesema amejoin hand na madui wako. Arakisu join hand na Madam Nancy, Pastor Nancy, join hand na Pastor Joshua, join hands na mafans wako. Before hiyo jumbe ni kali sana. Unajua saa zingine mimi nakaa chini najiuliza kwani kunaendanga aje? Hmm? Kunaendanga aje huko senior? Mnapigana na nyinyi Wakikuyu wote. Si muongee hata lugha yenu nyuma ya tent. Hmm? Senior Charles, unajua umefanya vibaya sana we Charles. Do you want to tell me sasa hii umesimamishwa kazi? Kujoin ugaidi ndio uliona ni is the solution. Huyu mwenyewe unataka kumaliza huyu ana so called Senior Dave. Huyu jamaa mtammaliza. Hata muende wapi, mufike wapi, hamutamaliza Senior Dave. Wacha nikwambie ukweli, hakuna, hamutamaliza. Sasa ukimchukua utapata pesa yako? Hautapata. So 5000 for one month hiyo ni pesa ngapi? Every day 5000, 5000, 5000, that's a lot of money guys. That's the money you want. So minus 200,000, 215,000 minus that amount, si ndio? Ama tuna minus ile ulitibiwa nayo OC, alafu tunakupea balance, ama unamaanisha aje? Si ni hivyo? Alafu ya pili, you make a bad decision for joining there because ungekuja tu na njia nzuri ungepata usaidizi. Senior Davis Fund ni watu ambayo wako na upendo. Hmm? Wewe ungesaidika vizuri kabisa. Hata ndio umeanza umeharibu kabisa, manake umepewa suspension for 3 months na bado uko wewe ni ofisa huja resign na umejipost kwa Senior Dave's channel. Inamaanisha bosi yako ataona, atasikia kila kitu unasema. Sasa wewe lazima utafukuzwa kazi kabisa. Sasa wewe umefukuzwa kabisa, manake bosi yako amewatch hiyo video vitu umesema, oh, kila kitu amesikia, manake ziko kwa channel ambayo ilimwambia fuatilie. Sasa makosa nyinyi wenyewe ndio mmecreate hizo makosa. Mkisha create makosa watu wawili, mnakuja hapa mnatuambia. Kwanza mlikuwa nafanya kazi mnasaidiana pale. Huyu brother amekuuliza, ulikuwa na umejitolea, kwani wewe ni Yesu? Huwezi danganya, muda hawezi kuja kusaidia mtu alafu anasema amejitolea kama brother yake. Hata Fred najua alikuwa analipwa. Na Senior Dave, makosa umeanza na itabidi umalize hii makosa. Sijui venye utairekebisha. Na kuwa makini sana. If you love yourself, these people wataenda na wewe, utasema let it be like that. Wanakuchukua, wanakuua, mbali na kuua wanakunyanyasha, mbali na hiyo wanakudunga ile sindano ya sumu ile, wanakudunga sumu mbaya, na utasema utafanya aje? Na huyo Bravo venye amesema anakukujia, hiyo najua atafika. So it's either you migrate from that studio. Hey, Senior Dave, toka kwa hiyo studio. Do you hear me? These people are so much bitter with you. Sasa unataka kuniambia kama huyu Charles amekikuja pale kwa Senior Dave, amekuwa tu penye watu walimpenda vile, watu wakamchangia pesa mingi sana huyu jamaa. Ungepewa pesa mingi juu Ungekuja hapo mwambie Senior Dave's fans wewe umefukuzwa kazi kwa sababu kusaidia Senior Dave. Hmm? Hiyo kufukuza kwa kazi kwako ni ile pesa ulikula. Ndio maana umefukuzwa, umekula 2 milioni, na hiyo 2 million, 2 million haijakusaidia. Sasa unalilia pesa yako ambayo hamukuandikana na Senior Dave ya kwamba atakulipa pesa. Hata mkienda kotini atakufunga. Sasa wewe mambo yako ni mawili. Is either you stop this nonsense unafanya, rudi kwa Senior Dave muombe msamaha. Enda uenda unyenyekee kwa Senior Dave, lakini maana yake hapo umeingia hapo utakula kiapo na hata utaenda kuacha kazi kabisa. Baada ya kukula kiapo utaona pesa niko mingi hapo, utaacha kazi. So wewe umejiharibia wewe mwenyewe, hakuna mwenye amekuharibia, wewe mwenyewe ndio umeharibia. Kwa sababu wakati umefukuzwa kazi, ungekuwa tu ungenyenyekea tu na Senior Dave, umefanya kazi pamoja, ukipewa suspension unakuja tu hapo Senior Dave, kwa Senior Dave wanakucontributia wa wana fans wake, unakafungua biashara yako hapo, unakalia, unakaa hapo within those 3 months, unarudi kazi, mambo yako inaendelea. Sasa wewe haraka haraka haina baraka. You have crossed the red line, so you are coming for Dave. You want your money. Wewe umesahau yale yote Dave amekufanyia pale OC, na makosa nyinyi ni mmecreate nyinyi wenyewe kwa wenyewe. Eh, you could have come to an agreement na hiyo pesa mkule kila anakulipa kila day, every day. Manake mimi nikiangalia tu hivi, unataka kurevenge Senior Dave, amekufanyia nini mbaya? What did Senior Dave did wrong to you? Amekufanyia nini mbaya, if I may ask? Hmm? Officer Charles, unataka kumaliza Dave na tunataka kuona wenye utammaliza Senior Dave. Ah, watu wangefanya hizi vitu secretly, at least ingekuwa sawa, lakini hii umesikia na masikio yako. Wewe pia anza kujikinga, maanake utapata kile hujai paona ndio utaona. Oh, my senior Dave, senior Dave, senior Dave, senior Dave, Charles, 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 wewe nakwambia lazima urudi kuomba Dave msamaha juu hayo umeanza hautaweza. Guy, yani unaongea hata vitu hata you are confused, don't know what you are talking about and you don't know what you want. Wewe kama ulikuwa unataka kujoin ugaidi ungejoin hata bila kutuambia.